We, mama na mtoto wake, yaani gari kubwa, gari kubwa kuliko tuktuk. We, mumeona hiyo tuktuk vile ilikuwa ina nini kwe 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 eh, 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 eh. Ile tuktuk mumeona vile ilikuwa inatingika tiki tiki, ilikuwa inaenda juu na chini, ile tuktuk hata karibu ianguke. Lakini David, ungewacha director atuonyeshe huko ndani kama vile Turukei alituonyeshaga mpaka huko kwa gari, at least tungeona hiyo suruali mlikuwa mnasema tungeona hiyo suruali guys. Sasa kitu nimeshangaa, hii dunia tunaelekea wapi? Yaani mama analia nampenda mtoto wake kwa sababu ana chuma kubwa kuliko ya baba ya mtoto. We, halafu sasa anataka waue baba ya mtoto ya kijana kwa sababu ndio wabaki wao wakikulanaga. Yaani nimeangalia hii dunia from my perspective mpaka nikasema Mungu aturushie kakamba tushikilie tuende tukiendaga pale juu, kwa sababu sasa hii dunia inaonekana yani maovu ambaye iko hapa, yani hata uwezi ukayatatua, hata ukiletewa nini, ukiletewa ma DCI kama 20 you can never nini tatua hii. Hata imekuwa nini, si kwa askari, si kwa government, si kwa nini, kwa nyumbani. Ikifika mambo ya ngono, unapata ngono ndio zinagonoliwa kule nyumbani na mama na mtoto, baba na msichana. Yani mambo inatuelekesha wapi eh? Yani huyu mama kai, lakini sitalaumu mama na sitalaumu kijana. Kuna shetani ambaye saa zingine anarushiwagwa kwa familia fulani ama anarushiwa kwa watu, kwa sababu ukiangalia mambo ambaye tumeona ama tumeshuhudia recently, unapata mama yani analala na mtoto wake mpaka mimba anapata na haoni, yani hapa ni kama amefunikwa, sio ni kishetani eh? Ukaangalia kakijana kake, kakijana kanakaa tu kakijana kadogo, kakijana yani kebamba hivi. Sasa kitu nimeshangaa, yani unabeba mtoto 9 month, 9 good month, unamtolea pale chini na uchungu wote, unanyonyesha katoto kako, unakashika mkono, unakatembesha kanisani, unashika hata ile kitu yake unamuosha mpaka anaweza kujiosha mwenyewe akiwa na miaka zile maybe 9 ama 10 and then hiyo mtoto huyu ambaye umemwangalia hiyo tena unamrudisha mahali alitokea. Hii si ni laana hmm? Yaani unarudisha mtoto mahali alitokea, na mtoto anasema kinembe ni tamu. Kai eh? Mtoto naye mama anasema hiyo chuma yake ni tamu kuliko ya baba yake. Yaani hii mambo hata sijui inaendelea aje. Hii mambo yani inaenda. Yaani David ametoka kwa mambo ambayo ilikuwa tight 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 like kifuniko ya gasi tuseme hivyo. Alafu ameingia sasa kwa banga ingine. Hii sasa naye ni baga inaitwa baga ambaye hata haiwezi ikaeleweka. Juu hii naye msasi akiletwa naye huyu kijana msichana wake aletwe, huyu Ann, huyu mama naye landlord aletwe, hapa itakuwa maneno mingi, itakuwa maneno tena. Ule baba asikie alikuwa anataka kuuliwa, awekewe sumu, dawa ya panya kwa pombe. Nyinyi mnaona hapa kama kutakuwa nini? Hii tena inaweza kuwa hata mbaya kuliko ya Ndolo, kuliko ya Ndolo na nini na Kitombi na fake DCI. Hmm? So hapa hivi David wetu aki Mungu akupee nguvu, manake nilikwambia this mission is not easy, na wakati uliitwa na Mungu hukuambiwa ni easy, so ni God atakuongoza na akupee nguvu kama sa David. Hmm? Akupee nguvu. So God bless you David. Na vile ulikuwa unaenda kutafuta huyu nani anaitagwa aje huyu dada Stella, Usikose kwenda kumtafuta, ujitoe kwa hiyo nini sasa, uendelee sasa kusaidia familia ingine. Maanake si unaona ile kazi ambaye umepoteza kwa sababu ya kesi moja tu. Sasa hebu angalia familia ambayo umesaidia. Hmm? Na ndio Mungu hatakubali David upatwe na majanga ama upatwe na kitu ambaye inaweza ikakuletea anything that will harm you, cause God, he is looking your good heart na vile unasaidia watu, so tunaomba Mungu akubariki na akuonekania kijamani. Hii kazi si rahisi, hata mimi hata siwezi nikaenda kwanza kwa hiyo street. Hmm? Wewe hata una nguvu, lakini Mungu ako mbele yako David, cause what you are doing is not in vain, it is all good, si ndio?